Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka wa 2023, Jumanne ya Dominika ya kwanza ya Majilio mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza limetoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 10 na Injili katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 aya 21 hadi ya 24. Karibuni tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kufunulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona nyinyi, kwa kuwa nawaambia kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona nyinyi msiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia nyinyi msiyasikie. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, katika nyakati za Yesu Kristo kulikuwapo waandishi na wasomi wa sheria, watu wenye hekima na akili. Walikuwa na ufahamu juu ya Kristo, lakini hawakufunuliwa ufunuo wa Kristo. Hivyo walikuwa na ufahamu juu ya Kristo. Kwa hiyo tunapata wazo kwamba kuna tofauti kati ya ufunuo wa Kristo na ufahamu juu ya Kristo. Swali ni kwamba nani awezaye kufunuliwa Injili? Nani amjuaye Baba ila Mwana? Wapendwa katika Kristo, neno Injili limetokana na neno la Kilatini Evangelium linalomaanisha habari njema. Kwa hiyo Injili ni habari njema ya maisha matakatifu ya Kristo. Habari njema ni ujio wa ufalme wa Mungu. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 4 aya ya 7. Habari njema ya ufalme wa Mungu iliyohubiriwa na wafuasi wa Yesu. Vile vile Injili ni Yesu mwenyewe. Hivyo basi Injili ni Kristo, na kumwelewa tunahitaji ufunuo kutoka kwa Mungu. Mungu alificha kama siri mpango wake wa wokovu hata Yesu Kristo alipoitangaza. Ufunuo huo wa wokovu Mungu huufunua kwa wanyenyekevu wa moyo. Kama sifa mojawapo ya watoto wachanga, wanyenyekevu hufunuliwa siri za Mungu kwa sababu wapo tayari kusikiliza, kutii na kuishi kadiri ya mpango wa Mungu. Wapo tayari kujiona hawastahili machoni pa Mungu na kutubu dhambi zao kwa kutafuta huruma ya Mungu. Yesu anamshukuru Mungu kwa niaba ya wanyenyekevu wote wa moyo kama watoto wachanga kwamba wamefunuliwa kuifahamu Injili. Hivyo basi, ni katika uchanga wetu kama watoto tuwe tayari kujifunza, kusikiliza, kufanya toba na kuishi kadiri ya matakwa ya Mungu, na hasa kipindi hiki cha kungojea ujio wa Kristo, yaani Majilio. Wafuasi waliyashuhudia maisha ya Kristo na wakafunuliwa ufunuo wa Kristo, ufunuo ambao hawakufunuliwa wenye hekima na wasomi, Wa sheria. Wafuasi wa Kristo kwa hali yao ya watoto wachanga waliweza kuona na kumshuhudia Kristo. Kristo ambaye utume wake ulijikita katika msingi wa kuunganika na Mungu na kuwa na zawadi ya kipekee ya kuwafunulia ufunuo wa Mungu kwa wafuasi wake. Ndugu zangu katika Kristo, tukijiandaa na ujio wa Kristo tujiulize, je, tunamfahamu Kristo ama tunayafahamu yamhusuyo Kristo? Maisha yetu yanaweza thibitishwa na mawazo, maneno na matendo yetu yaliyojikita katika ufahamu wa Kristo. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 aya ya 23. Wapendwa katika Kristo, ili kila mmoja wetu aitafute huruma ya Mungu na kupata wokovu, ni lazima amfahamu Kristo wa ukweli na mafundisho yake, yaani Injili, na sio kufahamu juu ya Kristo. Kwa neema ya Mungu, kanisa linafundisha ufunuo wa Kristo na wokovu kwa wote wamtafutao kwa unyenyekevu na unyofu wa moyo. Hivyo basi, kumfahamu Kristo ni kumpenda Mungu na jirani zetu kama nafsi zetu, na uthibitisho wa amri ya mapendo ni kumtumikia Mungu kwa uchaji na weledi mkubwa. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 22 aya 37 hadi ya 40. Kujitoa kwake kikamilifu, kufanya toba kwa kuziacha dhambi na kumgeukia yeye, kukataa mafundisho potofu kama vile miujiza ya kubuni. Kumbe miujiza ya kishetani huleta fedhea, mahangaiko na kutokukomaa katika imani ya Kristo. Uvumilivu katika adha na adhia za dunia hii, kujiandaa vizuri kwa kutubu dhambi na kumrudia Mungu, hasa kipindi hiki cha Majilio, kumtangaza Kristo kwa watu wote, kukesha na kusali kwa matumaini na bidii katika kipindi hiki cha Majilio. Ndugu zangu, tuendelee kujikabidhi kwa Kristo, tumtegemee na kumtumikia kwa uchaji, ili baadaye tufurahi pamoja naye na kupata uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Benjamin Mutua wa shirika la Wamisionari wa Huruma, mwaka wa 4, masomo ya teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.